Baada ya shinikizo kutoka makundi mbalimbali kuhusu kuondolewa kwa kesi za ufisadi zinazowakabili wanasiasa, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji ameonyesha kubadilisha msimamo wake kuhusu kuondolewa kwa kesi inayomkabili aliyekuwa gavana wa Samburu Moses Lenolkulal. Lenolkulal na washukiwa 9 wengine wanadaiwa kufuja shilingi milioni 80.7 za kaunti ya Samburu. LSK ilikuwa imeibua maswali kuhusu kuondolewa kwa kesi hiyo na kumtaka Haji kujieleza.
The profile of the suspects invites significant public interest as to the motive of the discontinuation of the cases and further poses serious credibility concerns in the investigative capacity of our institutions.
Nurdin Haji kupitia kiongozi mkuu wa mashtaka Alexander Muteti aliomba hakimu anayesikiza kesi hiyo katika mahakama ya ufisadi Thomas Nzioki kuondoa kesi dhidi ya Lenolkulal, lakini ombi hilo likakataliwa na mahakama kuagiza wahusika katika kesi hiyo ikiwemo tume ya kupambana na ufisadi EACC kuandika waraka wa kuidhinisha hatua kama hiyo. Upande wa mashtaka ulikuwa umewakilisha barua kutoka kwa kaunti kusema kuwa hakuna pesa zilizofujwa na hakukuwa na uagizaji bidhaa uliofanywa kiharamu.
The DPP shall have regard to public interest, the interest of the administration of justice, and prevent and avoid abuse of the legal process.
Katika kesi hiyo, EACC iliagiza kutwaliwa kwa shilingi milioni 14 ambazo gavana huyo alikuwa ameweka kwenye benki tofauti pamoja na nyumba zake zenye thamani ya shilingi milioni 60 mtaani Karen, Nairobi. Lenolkulal ameshtakiwa pamoja na watu wengine 9. Mbali na Lenolkulal, Nurdin Haji vilevile aliondoa mashtaka dhidi ya aliyekuwa mbunge wa Malindi Aisha Jumwa na ambaye alihusishwa kwenye kesi ya ufisadi ya shilingi milioni 19 mwaka 2018 pamoja na kesi dhidi ya aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni ya KPLC Ben Chumo inayohusu ufujaji wa shilingi milioni 400 kupitia uagizaji wa transfoma mbovu. Seth Olale, Runinga ya Citizen, Nairobi.